Afisa mwandamizi wa Umoja Mataifa amesema kwamba Umoja wa Mataifa hauna nia ya kuondoka Libya licha ya mauaji ya wafanyakazi wake watatu mwishoni mwa wiki kutokana na mlipuko wa bomu uliotegwa ndani ya gari mjini Benghazi, mashariki ya nchi. Shambulio la Jumamosi asubuhi limetokea wakati Umoja wa Mataifa unajaribu kutafuta suluhisho la kusitisha mapambano katika mji mkuu wa Tripoli, ambako wanamgambo wenye makazi yao mashariki ya nchi wa Libya National Army wamekuwa wakijaribu kuondoa madarakani serikali inayotambuliwa na Umoja wa Mataifa tangu mwezi April. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limekutana kujadili swala hilo. Tume ya uchaguzi ya Guatemala imemtangaza kwamba mwanasiasa wa mrengo wa kihafidhina Alejandro Giammattei ndiye mshindi wa duru ya pili ya uchaguzi wa rais wa nchi hiyo. Hii ni mara ya nne kwa Alejandro mwenye umri wa miaka 63 kuwania kiti hicho. Muda mfupi baada ya kutangazwa mshindi, Giammattei amesema atabadilisha makubaliano yaliyofikiwa kati ya rais wa hivi sasa Jimmy Morales na rais wa Marekani Donald Trump kuwataka wahamiaji kutoka Honduras na El Salvador kupewa hifadhi nchini Guatemala wakijaribu kuvuka mpaka kuingia Marekani. Rais wa Argentina kwa upande wake Mauricio Macri amekubali kushindwa katika uchaguzi wa awali wa chama chake hapo jana kabla ya matokeo rasmi kutangazwa. Mpinzani wake Alberto Fernandez mwenye msimamo wa kati kuelekea kushoto aliweza kupata asilimia 47 za kura, huku rais aliyeko madarakani amepata asilimia 32 za kura. Wapiga kura wa Argentina hawaridhiki na sera za kubana matumizi za Rais Macri mwenye msimamo wa kati kulia. Uchaguzi wa rais nchini Argentina unatarajiwa kufanyika mwezi Oktoba, na ikiwa hakuna mshindi wa moja kwa moja, duru ya pili itafanyika mwezi Novemba. Na maafisa katika jimbo la Catalonia, Hispania, wanasema wako katika tahadhari ya mafuriko baada ya mvua kali za usiku kucha. Idara ya hali ya hewa ya Catalonia inasema eneo hilo lilipigwa na radi mara 1400 na mvua kali katika mji wa Unit ambao ulipata milimita 6.2 za mvua katika muda wa dakika moja. Mvua zimesababisha mafuriko katika nyumba na maduka pamoja na kuvuruga usafiri wa treni na miti kuanguka barabarani. Licha ya mafuriko na radi hizo, hakuna ripoti za vifo wala majeruhi yoyote.